Ali Gachanga. Tukianza taarifa zetu ni kwamba mali ya serikali ya dhamani isiyojulikana iliharibiwa na kutiwa moto na waandamanaji waliokuwa na ghadhabu mjini Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua. Hii ni baada ya kijana mmoja aliyekuwa miongoni mwa waandamanaji walioshiriki maandamano ya jana kupigwa risasi na kufa papo hapo na maafisa wa usalama, hatua chache kutoka kituo cha polisi cha Ol Kalou.
Tumekuja kuassess ile damage ilifanyika jana na tuseme kwanza tunatoa condolences kwa mtu mmoja ambaye aliweza kuaga dunia. Tunasema pole kwa familia kwa sababu hakuna mtu alitarajia hiyo ifanyike. Na bali na hiyo pia tunasema ya kwamba yale mambo tuliona jana si mambo ya kawaida.
Ujumbe kwa vijana, kwa watoto wetu. Katiba imetupea njia ya demonstration, peaceful demonstration, na hivyo ndio waliambia watu jana. IG alisema, walielezea nchi, na hawa vijana pia wenye walikuwa wanafanya demonstration Gen Z waliambia police kwamba watakuwa peaceful, na tulitarajia hivyo, lakini ilionekana kwamba kuna vikundi ya watu ambaye hatujaelewa, lakini sisi kama idara ya security tunasema tutaanza uchunguzi, imeanza na tutafua.
Naam, kwingineko ni kwamba ugonjwa wa kichocho unaoendelea kusambaa kwa kasi katika fuo za ziwa Victoria katika kaunti ndogo ya Nyatike, kaunti ya Migori. Hali hii ilichochea shirika la afya duniani kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Migori kusambaza dawa za ugonjwa huo na kuimarisha uhamasisha katika maeneo za fuo za ziwa Victoria.
Hii ugonjwa ambayo inanikula tunapata pale ndani ya maji. Watu wengi waamini, watu wengi wanafikiria kwamba saa zingine wanarogwa juu hapa Muhuru hii ugonjwa imeshika watu wengi.
Sasa tunaomba tu vile serikali yetu imetuletea madawa, kama kungekuwa na nafasi tungepata tu tena wawe tufanye kama iwe kama kusensitize watu kwa vijiji.
The wards which are considered as hotspot wards, they are supposed to conduct mass drug administration twice a year. So for the year 2025, this is the first round specifically for the hotspot wards, and this is meant to bring the prevalence of bilharzia down to a manageable level.
And no longer rely all the time on wafadhili. We want to put our own investments as a county, as a sub-county, as a country in health. And we can do it. If we have received the medicines, we can actually, like what the CC said, that we can actually put up.
Naam. Kwingineko ni kwamba wanawake eneo bunge la Wundanyi katika kaunti ya Taita Taveta wameandamana kushinikiza serikali kuchukua hatua dhidi ya wahalifu wanaowanyemelea eneo hilo. Hii ni baada ya mwanafunzi wa gredi ya pili kunajisiwa na kisha kuuawa na mwili wake kutupwa ndani ya pipa la maji taka.
Huyu mtoto, kwa sababu hiyo si kawaida, hiyo si kitendo ambacho kinaambatana na human rights, ni against human rights. Watoto pia wako na haki zao, wamama wako na haki zao. Sisi tumekashifu kabisa hicho kitendo na tumefanya hii demonstration sote kwa pamoja, peaceful demonstration, kwa sababu ya kukataa hicho kitendo cha mauaji.
Waliposikia mara moja walienda kwa mji pale kitendo kilitokea, na yule perpetrator tayari ameshashikwa na ako ndani. Kwa hivyo sisi tunaomba tu Mungu apatie jamii ile yake utulivu, na wale watoto ambao walikuwa wakicheza na Rose, Mungu ajaribu tu kuwapatia kusahau ili tuweze kuendelea na maisha. Lakini sote tunaomba tujiunge, tupige.
Na hicho kitendo kwanza mimi kwangu huwa kinanisikitisha na kinanifanya yani hata yani nasikia vibaya, na ndio maana nikabidi asubuhi nikarauka nikakuja ili nije niungane na wenzangu. Na kitu kinachonishangaza ni kwamba tangu tutoke hapo, sijui kama wanaume huwa hawasikii uchungu wa watoto. Manake nikiangalia sijaona wanaume wakifuatana na wamama, so that means wanaume bado tuko nyuma. Kitu nitaomba ni wanaume wapate kuungana na kina mama ili tupate kupigana na hili janga la hasa kwa watoto kudhulumiwa.
Na tunasema hii lazima hii maneno yote ikome. Ikome. Mambo ya jinsia ama gender based violence.
Naam, kwa kutoka Taita Taveta basi na kupeleka moja kwa moja hadi mapumzikoni, pate fursa angaa na mimi niweza kupata tama la maji, alafu nikirudi niendelee kukujuza. Salia nami, hii ni Pepeta TV.
Pepeta TV. We are hiring TV presenters and marketing specialists. To join our team, send your CV at pepetatv1@gmail.com. For more information, call or SMS 0729109092.
Je, una biashara na unahitaji kufanyiwa matangazo? Biashara kama shule, duka la kielektroniki, hoteli, mashamba ya kuuza, duka la nguo, hardware, mashamba ya kuuza, hospitali na biashara zinginezo. Tupigie simu kwa nambari 0729109092. Je, una malalamishi au mapendekezo kuhusiana na vipindi vyetu? Pepeta TV tunakupa nafasi uweze kutueleza. Kwa maelezo zaidi, tupigie simu au tume ujumbe kwa nambari 0728714232.
Business Corner. Pepeta.
Naam, tunaendelea tulipoachia. Karibu kwenye taarifa zetu za awamu hii ya saa 1 baada ya mapumzikoni. Basi tuangazie masuala ambayo kwamba yanafungamana na afya. Wizara ya Afya imeanzisha mchakato wa kukusanya maoni kote nchini kuhusu mswada mpya unaolenga kumkinga mgonjwa dhidi ya madhila ya wahudumu wa afya. Kadhalika, katika mswada huo kunapendekezwa kuundwa kwa halmashauri ambayo itapokea malalamishi ya waathiriwa wa huduma mbaya za afya.
Will give you an avenue. It will give you an avenue of redress. It will give you an avenue of safe care. Itakupatia avenue ya privacy, informed consent.
Kwa sababu sasa ilisemekana unalipa mwaka mzima. Kwa hivyo watu wengine kwa ambao hawana pesa, bwana PS, wanataabika.
Hiyo informal sector, hiyo pesa yako unapata, unaweza ukakuwa ukilipa serikali pole pole. Ukipata hiyo 500, toa 100, lipa serikali. And it is with no interest at all.
Naam, kwingineko ni kwamba wananchi wa eneo bunge la Kikuyu watalazimika kusubiri kwa muda usiojulikana ili kupata huduma za serikali baada ya ofisi zote za umma Kuteketezwa na moto wakati wa maandamano ya jana. Uongozi wa mahakama ya Kikuyu umewaomba wananchi kuwa na subra huku wakitafuta suluhu ya muda kuhusu mahali ambapo huduma za mahakama zitatolewa. Watuhumiwa wa makosa ya jinai watalazimika kusubiri hata zaidi, kwani kutahitajika ushirikiano wa wadau mbalimbali ili kuunda upya faili ambazo ziliteketezwa.
It is unfortunate ya kwamba hatuna computer wala file wala anything. The rest of the instruction tutapeana with time, si ndio? How possible itakuwa ku reconstruct hiyo file, we will discuss kama stakeholders and then we will find a way ya kucommunicate.
The entire Kikuyu Law Courts was burnt down. The office of the DCC's headquarters, we had procurement offices there, we had the head of the AP, and of course at the Dagoretti Center we had an entire police station going down in ashes. So the destruction is massive.
So the civil cases are online, so we have an online backup. The proceedings are manual, so those ones might be lost. The physical files might be lost, but we can be able to salvage. You can open skeleton files for the civil cases, but the criminal cases might have to start de novo, which is a great miscarriage of justice to those who've been advancing their cases for quite some time over the last many several years.
Naam, kwingineko ni kwamba kesi za mapenzi baina ya watu wa familia au jamaa moja zimekithiri katika kaunti ya Kilifi. Haya ni kwa mujibu wa afisa wa shirika mmoja ambalo limefanya utafiti kwa muda mrefu kaunti hiyo. Kwa sasa Tume ya Kitaifa ya Usawa wa Kijinsia iko mbioni kuandaa mswada utakaoangazia masuala ya ulinzi kwa wajane ambao wanaendelea kukandamizwa na kukosa haki. Kamishna wa tume hiyo Dr. Margaret Karungaru amesema tume hiyo tayari imesikiliza vilio vyao na kuridhika kuwa kunahitajika sheria ya kuwalinda.
Na sana sana kama kesi zina dhuluma za kijinsia zinahusu familia, huwa kupata haki ni ngumu, kwa sababu mara nyingi watu wanaikalia kifamilia na zile kesi haziwezi kwenda mahakamani na yule mwathiriwa kuweza kupata justice.
We've met widows and we've sat and listened to their stories and listened to their issues, and we are doing this so that we can be able to formulate a bill that will be taken into parliament.
Zile bonds na bail terms ambazo zinapewa au washukiwa wakati mwingine huwa inapunguzwa sana, na unakuta kwamba washukiwa wanapata kutolewa na kuwa trace, wakati mwingine ni vigumu sana kuwapata, na pia kuna hofu katika jamii kwamba wakirudi katika jamii basi wanaweza kuwa tishio kwa wale ambao wameenda kuripoti hizo cases.
Tunafanya kwa ukaribu na vitengo vingine mbalimbali vya legal kuangazia kwamba tumeweka sera maalum ya kuhakikisha kwamba wajane wanapata haki zao kama inavyostahili katika.
Naam, kufikia hapo basi nafikia tamati mwa taarifa zetu awamu hii ya saa 1 jioni siku ya Jumatano. Nimekuwa msomaji wako Ali Gatanga, lakini tu unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Pale Facebook ni @PepetaTV, pale Twitter ni @PepetaTV, siku hizi wanaita X, na pia katika kurasa wetu wa Instagram ni @PepetaTV, na pia vile vile unaweza kunifuatilia katika mitandao yangu ya kibinafsi @MCGatanga, au ukienda TikTok ni MC Gatanga, pale Facebook pia ni MC Gatanga. Mwisho nikwambie tu usisahau nikwambie kwamba tu anayekutii mtii, anayekuheshimu mheshimu, na pia usisahau kwamba anayekufanyia mfanyie. Sasa utaamua mwenyewe kama ni kumfanyia ubaya ama kama anakufanyia uzuri kumfanyia uzuri, lakini hilo ni lako. Kusuka ama kunyoa ni kwa hiari yako. Kwa heri.